Kwa majina inaitwa Stanslaus Haruni Nyongo, ni mbunge wa jimbo hili la Maswa Mashariki na ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais ninayeshughulikia mipango na uwekezaji. Nachukua nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuendelea kukushukuru wewe na chama chako kwa usimamizi imara wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu, jemedali wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi sina muda mrefu, nina maneno machache. Kwa sababu ya muda, mimi naomba niongee kwa niaba ya wananchi hawa wa Maswa, na ninachokisema ni kimoja tu: shukurani zetu nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha za maendeleo alizotupatia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, toka tumepata uhuru mwaka 1961 hajawahi kutokea ndani ya miaka mitatu kupata fedha za maendeleo kama tulizozowahi kuzipata chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, haijawahi kutokea. Pongezi kwake umpelekee. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumekuwa na maendeleo ya haraka na ya ghafla. Tumekuwa na maendeleo toka miaka ya nyuma, awamu nyingi zimepita, lakini tuliyoyapata kwa kipindi hiki kifupi, kwa kweli tuheshimu, tushukuru na tuendelee kusema hatumdai Dr. Samia Suluhu Hassan, isipokuwa tutampa kura mwakani za kishindo kutoka katika wilaya yetu ya Maswa. Tunategemea sana mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao serikali iliupanga katika awamu ya pili. Mkoa wa Simiyu unapopata maji kuna awamu ya kwanza na ya pili. Naomba niombe wataalamu wetu wasituweke awamu ya pili, awamu ya kwanza na ya pili zisipishane, wajenge mradi wa maji wakikonsida kwamba Maswa kuna tatizo kubwa la maji, kwa sababu maeneo mengi katika wilaya yetu ya Maswa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukichimba maji ya visima yanapatikana, lakini yana chumvi. Ili tupate maji safi na salama, inabidi tupate maji ya kutoka Ziwa Victoria, na mradi hiyo umekwisha kuanza. Tunaomba tusiwe fezi ya pili, tuwe fezi hiyo hiyo, maji yanapojengwa kwenda maeneo mengine na Maswa yaweze kufika, ili tuweze kuondoa kabisa tatizo la maji. Tulipata fedha za Uviko milioni 500, tulitandaza maji, tumepata. Tulipata fedha katika kijiji cha Isulilo, nani Ipililo. Ipililo tumepata bilioni 1.2, tunapeleka maji. Mandang'ombe tulipata bilioni 1.3, tunapeleka maji. Mradi wa Nguliguli milioni 900 mpaka Mwamanenge tunapeleka maji. Maeneo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Bwana Katibu, tunakwenda kupeleka maji. Wananchi wawe na subira kwa yale maeneo machache yaliyobaki, maji yatapatikana. Ya afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda hospitali yetu ya wilaya pale, jengo la mapokezi la sasa hivi ni jengo bora na zuri ambalo ukienda wilaya yoyote Tanzania, nadhani Maswa tunaongoza kwa uzuri wa jengo la wilaya la dharura. Juzi tumepata fedha zingine milioni 900 kwa ajili ya kujenga maabara nzuri ya kisasa. Tulipata mashine ya x-ray, ilikuwa inahitaji jengo ambalo lina standard nzuri ya kuzuia mionzi. Jengo hilo tulikuwa hatuna. Kwa kasi zangu na bahati nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu alitupatia mashine ya x-ray na mimi nilisimamia ikafika. Baada ya kufika mashine hiyo, Mheshimiwa Katibu, baada ya kuanza kupiga picha kutaka kuifunga, wataalamu wakaja wakaangalia kuta za jengo lilokuwepo, wakasema kuta hizi hazifai, wakasema tujenge jengo jingine. Nikarudi chini ya chama chako nikasikilizwa, wametupa fedha milioni 900, tunakwenda kujenga jengo jipya kwa